Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Baba Levo, location hapa ikiwa inasoma South Africa. Moja ya video ambayo ameishia Baba Levo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo anaelekea kwenye nyumba za Diamond Platnumz kwenda kuwaona kina TIFFAH, kwenda kula chakula na kina TIFFAH, kina Zari the Boss Lady. Baba Levo ameahidi hilo kwenye moja ya video hii hapa ambayo nataka nikusogezee wewe, video ambayo Baba Levo ameahidi kwenda kwenye mijengo ya Diamond Platnumz ambayo inapatikana huko South Africa. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya Baba Levo kufika South, amekuja kutusanua siri nyingi sana ambazo zinaendelea huko South Africa. Kama ilivyo kawaida ya Baba Levo, akienda mahali huwa anatuelezea mazingira na hali ya sehemu ilivyo. Hicho kitu amekifanya tena kwenye video hii ambapo kwa sasa yuko South Africa na tusanua maisha ya South yanaendeleaje. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Moja kati ya vitu ambavyo vitanimaliza ni baridi. South Africa baridi itanitoa roho na pua yangu inavuta baridi, unaweza kujua naona kama nimetengewa mimi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimegundua hapa South Africa, wamejitenga, matajiri wana eneo lao na makapuku wana eneo lao. Huku kwa matajiri, ukienda kwa makapuku huko watakukaba mpaka utajamba. Ni watu wanajipanga kukukaba. Dunia hii nataka niende kwenye nyumba za Diamond Platnumz hapa South Africa, niende kule nikale maharage na wakina TIFFAH kwa Zari the Boss Lady. Sasa itakuwaje? Niko South. Diamond Platnumz, Simba the Baba, thank you. I'm here South Africa.
Nafikiria umeweza kumtazama Baba Levo akizungumza kuhusu hali ya South. Anakuambia baridi kwa sasa, kweli South sasa hivi ni baridi, ni baridi balaa. Anakuambia baridi itamuua na pua yake hiyo inavuta baridi, inavuta baridi, inavuta baridi sana. Sasa baada ya kuzungumza maneno hayo, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hiyo, kila mmoja akizungumza la kwake. Na wewe ninakusii andika maoni yako hapo chini kwenye viwanja vya komenti ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo huna pesa ya kulala hoteli, unaenda kwenye nyumba za Diamond Platnumz. Kweli uchawa ni kazi jamani. Huna pesa ya kulipa hoteli, unaenda kulala kwenye nyumba za Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msalimie TIFFAH wangu jamani, msalimie TIFFAH wangu jamani, pua kama pulizio wewe, lakini fundi majumba kama fundi majumba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Baba Levo una pua jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema mali safi kabisa hiyo, karibu msalimie TIFFAH na upige naye picha utupostie. Baba Levo akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hiyo ni ubaya, kwani hapo kuna ubaya gani jamani? Ila huyu mwehu kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba unaenda kwa TIFFAH we. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila pua ni kubwa sana jamani, ka akaweka emoji za kucheka jamani, pua ni kubwa kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si huwa unapenda kwenda kurekodi kuwaonyesha watu, akaweka emoji za kucheka. Nenda CBD ukafanye rekodi kama za Uturuki au Dubai. CBD ukafanye rekodi kama za Uturuki ama Dubai. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwambwamwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba familia iliyojaa upendo na furaha.
Najua umeenda kupanga mashambulizi kwa sababu ya birthday ya Tiffah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo pua lazima uvute hewa nyingi, fanye masiala nini. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo pia nayo ni vitamini tu, akamtagi Baba Levo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hujaenda na Kaivanti inatoa baridi, wewe acha ufala. Ungesafiri nayo Kaivanti kutoka Tanzania mpaka South, kwa sababu Kaivanti hiyo unaambiwa inatoa baridi. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila una pua kubwa sana official Baba Levo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora umesema wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba nenda CBD then rekodi ukutane na watoto wa mjini sio Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pua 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 jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema msalimie Tiffah tumemiss. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama chawa mkubwa Pro Max, chawa ni wewe tu mjini uliobakia, pua kama filimbi ya gerezani, kula bangi nyingi, hamna baridi huko jamani. Lakini pole sana, sisi tuliyasemaga mwanzoni tukaonekana ni vilaza. Njoo South Africa hiyo bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kujirekodi please Baba Levo, sogea pembeni kidogo. Lakini huyu hapa da, pua yako imedinda kama baridi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na ipo pua jamani, pole kwa pua hilo jamani, mwambie Zari the Boss Lady akupeleka ukafanye surgery ya pua. Oh, unaambiwa mwambie Zarina au Zari the Boss Lady akupeleke ili ukaweze kufanya surgery ya pua. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.